Ugonjwa wa kanisa. Na nilipokuwa nikijifunza, nimeyaweka huu ugonjwa wa kanisa sehemu tatu kuu. Sehemu tatu kuu. Namba moja, tatizo la kutafsiri maandiko. Namba mbili, tatizo la maongozi au linalotokana na maongozi, leadership. Na namba tatu, tatizo la kuporomoka viwango na maadili ya kanisa. Viwango na maadili ya kanisa. Haya matatizo makubwa matatu ndilo kiini cha matatizo yote ya kanisa. Kwenye tatizo la kutafsiri maandiko yako matatizo mengi sana, lakini nimechukua mawili makubwa. La kwanza ambalo ni kubwa sana katika kutafsiri maandiko ni uikumene, ecumenism. Uikumene umevuruga maandiko. Katika mabano, umoja wa makanisa. Uikumene kwa lugha nyepesi, umoja wa makanisa. Tatizo la pili kwenye kutafsiri maandiko ni imani potofu. Imani potofu. Kwenye eneo la maongozi napo nimechukua mambo mawili makubwa. Yako mengi sana yanayohusiana na maongozi, church leadership and management. Yako mengi sana, lakini nimechukua tu mawili makubwa ambayo hata wanatheolojia wenzangu duniani wamekuwa wakiyaongelea. Hasa nampenda sana mwanatheolojia yuko Ghana ambaye pia ni profesa, ni mmoja wa waandishi katika shahada ya pili, anaitwa Osei Mensah. Osei Mensah ameandika sana naye juu ya leadership, ana mchango mkubwa. Anaongea juu ya shida ya maongozi. Na wengine wengi, tunao kina Covey, tunao waandishi wengi sana ambao wameandika juu ya maongozi. Mzee Hagai pia wa kule Singapore, Haggai Institute, naye ameandika sana kuhusu maongozi na wengi, lakini nimeyachukua mawili makubwa. La kwanza, tatizo la viongozi wasioandaliwa, unprepared leaders, kwamba kanisa asilimia kubwa ya viongozi wake ni viongozi ambao hawajawahi kuandaliwa. La pili, migogoro katika maongozi, migogoro ndani ya kanisa. Unajua migogoro, conflicts, ni matokeo ya failure ya uongozi. Uongozi ukikaa vizuri, moja ya kazi yao ni kutatua nini? Migogoro, conflict resolutions. Hasa makanisa sehemu nyingi yameshindwa kuresolve problems, na matokeo yake ni maasi, ni kugawanyika, ni kupigana, ni kupelekana mahakamani ili wagawane mali. Kuna mahali fulani waligawana mpaka matofali ya kanisa. Yaani kanisa Wamemegeka. Wakasema kanisa hili tulijenga wote, kwa hiyo ili tuwe salama tunalivunja kanisa. Wakalivunja, wakapangua matofali, wakagawana. Kwa hiyo jengo likashushwa chini, wagawane matofali. Kwa hiyo waliokwenda kule wasema na sisi tulichangia, wakabeba. Kwa hiyo wakahesabu matofali wakagawana, na mambo mengine mengi. Na kwenye kuporomoka kwa viwango na maadili, hapa tuna mambo 10 ambayo nadhani ni vizuri nikutajie tu, halafu ndio nianze kuyajadili moja moja. Yako mambo 10 hapo. La kwanza kabisa ni dhambi kuingia ndani ya kanisa. Dhambi kuingia ndani ya kanisa, Galatia 5:19 hadi 21 na Yohana wa kwanza 2:12 hadi 17. Lakini ipo ya pili, zinaa kutawala kanisa. Zinaa kutawala kanisa. Immorality. Immorality iko juu. Korintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 hadi na mstari wa kwanza hadi wa 13 na Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Lakini jambo la tatu, dunia kuingia kanisani. The world in the church. Kanisa kugeuka kuwa la kidunia, is worldish. Kanisa kugeuka kuwa la kidunia, na tunaweza kuona hii Matendo ya Mitume 17:6 na Warumi 12:1 mpaka 2. Lakini jambo la nne ni kufa kwa ibada. Kufa kwa ibada, moyo wa kuabudu kwisha. Mathayo 24:14. No, 12. Mathayo 24:12. Sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Lakini la tano ni Roho Mtakatifu kuzimika. Roho Mtakatifu kuzimishwa ndani ya kanisa. Tesalonike wa kwanza 5:19. Roho Mtakatifu kuzimishwa na kuliacha kanisa. Lakini jambo la sita ni usanii kukithiri, usanii, sanaa kukithiri ndani ya kanisa. Kwa hiyo sasa makanisa yamegeuzwa kuwa sehemu ya burudani, entertainment area, badala ya kuabudu. Kanisa ni mahali pa ibada, sio mahali pa burudani, pa burudani. Na Yesu alisisitiza sana kanisa kuwa sehemu ya ibada. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Ibada katika roho na kweli zimeondoka, ila sanaa ndiyo kubwa katika makanisa mengi. Kucheza, kuruka na vituko vingi. Lakini jambo la saba ni karama za Roho Mtakatifu kukoma. Karama zimekoma. Na karama ziko makundi makubwa matatu. Moja, karama za uongozi wa kiroho, Waefeso 4:8 na 11 hadi 12. Kundi la kwanza hilo. Naomba umaki sana hapo. Hizo ni karama za uongozi wa kiroho, sio huduma tano. Ile neno linatumiwa vibaya. Nasema huduma tano zimeachwa. Hapana. Elewa, hizi ni karama za uongozi wa kiroho, sio huduma tano. Takuelewesha vizuri. Ni kweli unaweza ukasema huduma, lakini zenyewe Ndizo zinazo render service. Zenyewe sio huduma, zenyewe ndizo zinazotoa huduma. Mnanisikia? Uchungaji sio huduma, ila mchungaji ndio anayetoa huduma. Wangapi mnanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo kuna confusion hapa. Kwa hiyo ni vizuri kueleweka, kwa sababu kuna watu wanasema huduma tano, sisi tunapigania huduma tano. Hapana, hapana. Kama ni huduma ndani ya kanisa, Yesu hajaacha tano. Kama unataka huduma ni Warumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Karama zile saba zinaitwa karama za huduma kanisani, gifts of spiritual ministry. Hizi hapa, hilo ni kundi la pili. Sasa kundi la pili ndilo kundi la karama za huduma, gifts of spiritual ministry in the church. Warumi 12:6 hadi 8. Munisikilize sana na wageni, maana huko watu wanaongea ya kwao, hawaongei academically, hawaongei kishule, kitaalamu, wanaongea kwa maono, ndoto, nini. Hapana, hii ninayokupa ni standard. Popote pale ukimkuta mwenye elimu sahihi ya Biblia atakwambia haya. Kwa hiyo sio magembeism hii, sio kama aonavyo Magembe, hapana. Kwa hiyo uangalie sana ninachokwambia. Kundi la tatu ni karama za uwezo wa kiroho, gifts of spiritual power. Korintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 11. Bayo ni unazijua, ziko 9. Na wengi sana wakiulizwa karama wanasema karama ziko ngapi? Kuna karama 9. Sio 9. Hizo 9 ni kundi moja la karama za uwezo wa kiroho. Bado Warumi kundi la pili, bado wa Efeso kundi jingine, na kuna makundi mengine. Haya ni makubwa matatu, lakini yako mengine kama mawili matatu tena makundi. Umenisikia eh? Yapo, sio ndio yote haya, yapo mengine, ila makubwa haya nakupa, lakini yapo mengine. Mnanisikia? Kwa hiyo naomba uondoke kwenye kusikiliza opinions, urudi kwenye theology, fundisho. Uondoke kwenye kusikiliza mawazo ya watu, uondoke kusikiliza maoni ya mtu, hata awe mkubwa kiasi gani. Umsikilize anachoongea. Je, ni biblical? Kiko sawa kibiblia? Na je, is that truth universal? Hiyo kweli hiyo ni kweli kwa ulimwengu wote? Na kama ni kweli kwa ulimwengu wote, hata Marekani wataikubali, hata India wataikubali, hata Ujerumani wasikubali. Peleka huu mgawanyo dunia nzima, wataukubali. Peleka tu, wapigie simu hata wengine, eti makundi ya karama ni mangapi? Wale ambao wameenda shule.